Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema kwamba ushinde ubaya kwa wema. Ushinde ubaya kwa wema. Ushinde ubaya kwa wema. Ushinde ubaya kwa wema. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Moja kwa moja tutasoma Mithali 12:21. Mithali Warumi 12:21, Warumi 12:21, Warumi 12:21, Warumi 12:21. Tutakwenda kusoma hiyo Warumi 12:21. Warumi 12:21 nitasoma. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Kwa wema. Kumbuka kichwa cha ujumbe inasema kwamba ushinde ubaya kwa wema. Katika kila jambo kuna uzuri na ubaya. Katika kila jambo kuna uzuri na ubaya. Katika kila jambo kuna uzuri na ubaya. Kwa kila mtu hapa duniani kuna uzuri wake na ubaya wake pia. Kila mtu, haijalishi wakati mwingine unamwona mtu ni mbaya namna gani, lakini kuna uzuri wake pia. Kila siku kwenye maisha yetu kuna mambo yanayotufurahisha, lakini pia kuna mambo yanayotuudhi. Kuna mambo pia yanayotukwaza. Hiyo ni kila siku. Hayo yapo tu. Yapo tu. Na yataendelea kuwepo mpaka Yesu atakapo, yataendelea kuwepo. Yataendelea kuwepo. Kwa kila mtu hapa duniani kuna uzuri wake na ubaya wake. Katika kila jambo kuna uzuri wake na ubaya wake. Kuna uzuri wake na ubaya wake. Kuna uzuri wake na ubaya wake. Kila siku kwenye maisha ya kila mtu yapo mambo ambayo yanamfurahisha mtu na yapo mambo ambayo yanamkwaza, yapo mambo ambayo yanamuudhi. Kila siku, kila siku. Hayo, hizo pande zote mbili zipo tu. Yapo mambo yanayokufurahisha, yapo mambo ambayo pia yanakuudhi au yanakukwaza. Na vivyo kama sisi ni watoto wa nuru, kama watoto wa nuru, Mungu anataka tuyainue mambo mazuri, tuyainue mambo mazuri kwenye maisha yetu na maisha ya watu wengine. Tuyainue mambo mazuri kwenye maisha yetu na maisha ya watu wengine. Macho yako usielekeze sana kwa yale ambayo sio mazuri. Jicho lako usielekeze sana kwa yale mambo ambayo sio mazuri. Ni kweli tunaishi na watu ambao kwa wakati mwingine wana mapungufu, lakini wana mazuri yao pia. Kwa macho yako uelekeze kwenye yale mazuri alionayo, badala ya kuelekeza macho yako kwenye mabaya alionayo, badala ya kuelekeza macho yako kwenye mapungufu alionayo. Na wewe pia una uzuri wako na mapungufu yako. Sasa badala ya kuangalia sana kwenye mapungufu yako, angalia kwenye mazuri ulionayo. Kama watoto wa nuru, Mungu anataka tuyainue mambo mazuri kwenye maisha yetu na maisha ya watu wengine. Macho yetu yasielekee sana kwenye mambo ambayo ni mabaya. Macho yetu yasielekee sana kwenye mambo ambayo kwenye mapungufu, bali macho yetu tunaelekeze kwenye yale ambayo ni mazuri. Tuyainue zaidi, tuyakuze zaidi yale ambayo ni mazuri kuliko kuyakuza mabaya, kuliko kuyakuza mabaya. Mungu anataka tuyakuze mambo mazuri kwenye maisha yetu na maisha ya watu wengine badala ya kuyakuza mambo mabaya. Nasema kwamba haijalishi kwamba mtu ni mbaya kiasi gani, lakini kuna na mazuri yake pia. Haijalishi hata wewe mwenyewe unajiona una mapungufu na lakini kuna mazuri yako pia. Sasa Mungu anataka yale mazuri ndio tuyakuze zaidi, yale mazuri ndio tuyainue zaidi kuliko kuyakuza yale ambayo ni mabaya, kuliko kuyakuza yale ambayo hayafai. Sasa uchaguzi ni wetu, uchaguzi ni wetu, lakini Mungu anachotaka tukuze mambo mazuri kuliko kukuza mambo mabaya. Ushinde ubaya kwa wema, ushinde ubaya kwa wema. Mungu anataka tuyakuze mambo mazuri, tuyainue mambo mazuri kuliko kuyainua mambo mabaya, kuliko kuyakuza mambo mabaya. Ukichagua kukuza mambo mazuri ni kwa faida yako.
Na ukichagua kuyakuza mambo mabaya ni kwa hasara yako, ni kwa hasara yako. Lakini kumbuka kwamba Mungu anachotaka tuyakuze yale mambo ambayo ni mazuri, tuyakuze yale mambo ambayo yanapendeza, tusiyakuze mabaya, tusiyainue mabaya. Macho yetu tusielekeze sana kwenye mabaya, tuangalie mazuri yaliyopo, mazuri yaliyopo. Na ndio maana wakati mwingine watu wanapopita kwenye changamoto wanasahau mazuri yote ambayo Mungu aliyofanyia, wanaanza kuelekeza kwenye hili ambalo halijakaa sawa sasa. Wanasahau hata kumshukuru Mungu kwa ajili ya yale mazuri mengi ambayo Mungu aliwatendea, ambayo Mungu anawatendea. Macho yetu tuelekeze zaidi kwenye mambo mazuri. Mungu anatutaka tuyakuze zaidi yale ambayo ni mazuri. Mungu anataka tuyainue zaidi yale ambayo ni mazuri. Kumbuka kwamba nimekuambia haijalishi mtu ni mbaya kiasi gani, anayo mazuri yake. Haijalishi mume wako ni mbaya, ana mapungufu kiasi gani, lakini anayo mazuri. Haijalishi mke wako ana mapungufu kiasi gani, lakini yako mambo mazuri ambayo anayo. Sasa macho yako uyaelekeze zaidi kwenye hayo mazuri aliyonayo, badala ya kuelekeza zaidi kwenye mapungufu, alafu kawa huna amani kila siku. Yakuze yale mazuri aliyonayo, angalia yale mazuri aliyonayo. Changamoto la watu wengi sana, wanaelekeza sana macho yao kwenye mambo yale ambayo ni mabaya, wanayainua yale mambo ambayo ni mabaya, wanayakuza yale mambo ambayo ni mabaya, wanasahau kuelekeza macho yao kwenye yale ambayo ni mazuri. Haijalishi wewe mtu ana mapungufu kiasi gani, ana uzuri wake pia, ana uzuri wake pia. Haijalishi unapita kwenye hali ambayo kwa jinsi ya kibinadamu ni ngumu kiasi gani au ni mbaya kiasi gani, lakini kuna uzuri wake kuna uzuri wake pia katika hilo unalopitia. Kumbuka maagizo ya Mungu ni hekima ya Mungu. Kumbuka neno la Mungu ni hekima ya Mungu. Mungu anatutaka tuyainue zaidi yale mazuri kuliko kuyainua mabaya. Mungu anataka tuyakuze yale ambayo ni mazuri kuliko kuyainua mabaya. Machangamoto la watu wengi wanayainua zaidi mabaya, wanainua zaidi mabaya kuliko kuyainua mazuri, kuliko kuyainua mazuri. Huyo mtu ambaye unamuona kwamba ana mapungufu mengi, huyo mtu ambaye unamuona mbaya, kuna uzuri wake, kuna uzuri wake. Angalia uzuri wake, anza kuukuza huo, anza kuutukuza huo. Angalia uzuri wake, badala ya kuinua ubaya wake, badala ya kukuza ubaya wake, anza kuinua uzuri uliopo ndani yake, uzuri uliopo ndani yake. Haijalishi umefanyiwa ubaya kiasi gani, UUSHINDE ubaya kwa wema. Haijalishi umefanyiwa ubaya kiasi gani, UUSHINDE ubaya kwa wema. Umetukanwa, usitukane. Umefanyiwa ubaya, usimfanyie ubaya, bali mfanyie mema, bali mfanyie mema. Umefanyiwa nyama, usimfanyie unyama, bali wewe mfanyie mema. Mungu anatuagiza tuushinde ubaya kwa wema. Mungu anatuagiza tuushinde ubaya kwa wema. Ukifanyiwa ubaya, wewe usimfanyie ubaya. Ukisamia ufanyiwa unyama, wewe usimfanyie unyama. Usimfanyie unyama. Na ndio maana maandiko yanaendelea kusema, ukisoma kuanzia mwanzo hiyo tulikuwa tunasoma hiyo Warumi 12 mstari kuanzia mstari wa 20. Warumi kuanzia mstari wa 20. Warumi 12 mstari wa 20 asema, lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Kichwani pake. Anasema lakini adui akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu umnyweshe, maana ufanyapo hivyo unampalia makaa ya moto kichwani pake. Dawa ya kumsaidia mtu mbaya ni kumfanyia mema. Anasema adui akiwa na njaa, ni adui yako kweli, lakini akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Anasema unapofanya hivyo unampalia makaa ya moto kichwani pake. Tumefanya watu wengi wameendelea kuwa na tabia ambazo hazieleweki kwa sababu tunashindwa kuushinda ubaya kwa wema. Wanapofanya mabaya na sisi tunawafanyia mabaya, na sisi tunawafanyia mabaya. Wanapotunenea vibaya na sisi tunawanenea vibaya. Lakini maandiko yanasema kwamba tuushinde ubaya kwa wema, tuushinde ubaya kwa wema. Jirani yako akikununia wewe usimnunie, bali onyesha tabasamu na moyo wa furaha kwake. Anasema adui, lakini adui wako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe.
Unapofanya hivyo unampalia makaa ya moto, makaa ya moto kichwani pake, makaa ya moto kichwani pake. Ndio njia pekee ya kuwasaidia watu ambao wanafanya vitu ambavyo ndivyo sivyo. Ndio njia pekee. Usitegemee kwamba mtu kama huyo ambaye amekufanyia ubaya alafu wewe ukamfanyia wema, huyo mtu atakwenda kubadilika. Watu wengi hawajabadilika kwa sababu sisi hatujui kanuni za Mungu, hatujui taratibu za Mungu, kanuni za kimungu kwamba adui wako anapokufanyia unyama, wewe usimfanyie unyama. Unapofanya hivyo unamkosesha usingizi, unamkosesha usingizi. Kwa nini? Ataanza kujiuliza maswali, kwa nini huyu nimemfanyia hivi alafu amenyamaza kimya au ameendelea tu kunichangamkia kama vile sijamfanyia ubaya. Ushinde ubaya kwa wema. Umesema vibaya, usimseme vibaya. Amekuchafua, wala wewe huna sababu ya kumchafua. Haijalishi mtu amekufanyia ubaya kiasi gani. Haijalishi mtu amekufanyia ubaya kiasi gani. Unachotakiwa ushinde ubaya kwa wema. Ushinde ubaya kwa wema. Amekufanyia ubaya, wewe usimfanyie ubaya. Amekunenea vibaya, wewe usimnenee vibaya. Wewe usimnenee vibaya. Wewe usimnenee vibaya. Wewe usimnenee vibaya. Na Mungu yupo kwa ajili ya kutusaidia kuhakikisha kwamba tunaushinda ubaya kwa wema. Tunaushinda ubaya kwa wema. Tunaushinda ubaya kwa wema. Haijalishi mtu amekufanyia nini. Haijalishi mtu amekufanyia ubaya gani. Kumwambia kila mtu kile ulichofanyiwa haisaidii hata kidogo, bali ni vema kumkimbilia Mungu na kumwomba kusaidia. Haijalishi mtu amekufanyia ubaya kiasi gani. Inawezekana ni kweli umeumia, lakini maandiko yanasema kwamba tuushinde ubaya kwa wema. Haijalishi amekufanyia ubaya kiasi gani, haisaidii kupita kila mahali na kumwambia kila mtu ulichomwambia, ulichofanyiwa. Haisaidii, bali ni vema zaidi kumkimbilia Mungu na kumwomba kusaidie. Unapoenda kwa kila mtu unalalamika kwa habari ya hali yako, unazidi kuifanya hali yako iwe mbaya zaidi. Unapoenda kwa kila mtu na kulalamika habari ya kile ulichofanyia, unafanya maisha yako yanakuwa magumu zaidi, magumu zaidi. Nakumbuka kwamba hii haimaanishi usiseme lolote kwa habari ya hali yako au changamoto unayopitia, ila kuliko kumwambia kila mtu, ni bora kutafuta watumishi wa Mungu wakushauri au wakusaidie. Eleza hali yako au changamoto unayopitia, na Mungu ni mwaminifu atakusaidia. Ushinde ubaya kwa wema. Ushinde ubaya kwa wema. Kumbuka Yesu alisema kwamba duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Isifike wakati unapopita wakati mbaya, isifike wakati unapopita wakati mbaya unasahau mambo yote mazuri ambayo Mungu anakutendea siku zote. Kumbuka mambo mbalimbali ambayo Mungu mazuri ambayo Mungu amekuwa akikutendea. Ushinde ubaya kwa wema. Haijalishi unapita kwenye hali ya namna gani, haijalishi unapita kwenye changamoto gani, haijalishi unapita kwenye changamoto gani, tafanya maamuzi sahihi ya kutokuanza kutembea na kila mtu kwa kila mtu na kumwambia hali unayopitia. Ushinde ubaya kwa wema. Haijalishi umefanyiwa nini, usikae na uchungu ndani yako, na wala usimlipe huyo mtu sawa sawa, usimlipe huyo mtu sawa sawa na matendo yake. Ushinde ubaya kwa wema. Ushinde ubaya kwa wema. Hapa duniani tutapita kwenye changamoto, tutapita kwenye majaribu mbalimbali, tutapita kwenye dhiki mbalimbali, lakini kati kati ya hiyo dhiki, kati kati ya hilo jaribu, tumtukuze Mungu. Tumtukuze Mungu. Kulalamika haisaidii, kunung'unika haisaidii, bali ni vema kwenda mbele za Mungu na kumwomba Mungu akusaidie. Ni kweli unapita kwenye changamoto, ni kweli unapita kwenye mambo ambayo kwa jinsi ya kibinadamu yanakatisha tamaa, lakini Mungu yuko kwa ajili ya kutusaidia. Ni kweli umefanyiwa ubaya, ni kweli umefanyiwa ubaya, Lakini wewe usimlipe ubaya, usilipe ubaya. Ushinde ubaya kwa wema, ushinde ubaya kwa wema. Kuna nyakati ambapo tutapitia mambo yatakuwa kinyume na vile tulivyokuwa tunatarajia, lakini nyakati kama hizo, manunguniko yasipate nafasi ndani yetu, malalamiko yasipate nafasi ndani yetu. Kipindi kama hicho isiwe sasa kila tunapita, kila tunayekutana naye tunaanza kumwambia mambo tunayopitia, tunaanza kumwambia mambo tunayopitia. Badala ya kuambia watu, ni vema kumwambia Mungu. Lakini pia unaweza ukakutana na watumishi wa Mungu ili kwa ajili ya counseling, kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya ushauri. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka tulikuwa tunajifunza kwamba ushinde ubaya kwa wema, ushinde ubaya kwa wema. Haijalishi unapita kwenye changamoto gani, haijalishi umenenewa nini, ushinde ubaya kwa wema. Na neema ya kushinda ubaya kwa wema na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Kusubscribe mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel ya YouTube utayapata, na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.